Welcome to my YouTube channel. Jana niliweza kuwaambia jinsi ya kutambua mwanamke ambaye ametoka kuchapa kuni ama ametoka kuchapwa kuni. Najua kama kawaida huwa tunazungumza kuhusu mambo na mapenzi, mambo na relationships, mambo na hisia. Ni jinsi unaweza tambua kitu fulani, jinsi unaweza jua kuhusiana na mapenzi ama vipi? So leo nataka kuzungumza jinsi ya kuweza kutambua kama mwanaume ametoka kuchapana kuni. Mambo ni mengi, lakini kabla niendelee, fanya hila, finya hiyo subscribe kama ni mara yako ya kwanza kuwatch channel yangu, finya hiyo subscribe, na uweze kunipa hiyo subscribe yako, uweze kuwatch video hii yangu, na ukiweza kuiona mpaka mwisho, na kuomba tafadhali uweze kufinya hiyo notification bell, na kama video iko poa finya hiyo like. Umecheki? Nitaingia ndani mara hiyo hiyo tuweze kujua dalili za ule mwanaume ametoka kuchapana kuni. Jambo la kwanza, wanaume sometimes huwa wana feel guilty. Mwanaume huwa ana feel guilty akitoka kuchapana kuni. So kitu ambayo itamsumbua kwa akili, sababu ana feel ile guilt ya kufanya jambo ambalo anaona ni kama amekosea mwanadada ama amekosea wife yake ama girlfriend yake. So akirudi home, kuna wale wenye wao wanakuwa wakali sana, hawataki kuulizwa maswali. Wanakuwa wakali sana, hawataki kuulizwa maswali. Ukimuuliza swali ana divert to another thing, ina grow into another thing, mpaka we mwanamke una feel ni kama ulikosa, unaogopa kuuliza swali lingine. So anakuwa mkali mpaka unaogopa, inabidi unanyamaza tu, unainyamazia, hata kama unaona unainyamazia. Jambo la pili, anakuja, yaani anaweza kuja, anakuja mambo ambayo hakukuwa anakufanyia mbeleni, anaanza kukufanyia. Anakuwa hiyo siku anakuwa mtu mzuri sana. Hilo ni jambo la pili. Anaanza kukupatia sifa kama zile ambazo zile majina hakukuwa anakuita, sasa saa hii anakuita, oh baby, darling, my sugar, my honey, bila wewe siwezi kuwa niko hapa, unajua vile nakupenda. Yaani anakuambia maneno matamu matamu, alafu anakuja hata na present. Lile jambo ambalo huwa hafanyi kabisa, huwa hahusiani nalo, lakini raundi hii amekuja na present, amekuja yani na masurprises, anakusifia yale mambo ambayo yanakusifia mpaka unasahau lile jambo ambalo ulikuwa unataka kumuulizia. Kuna ile tribe najua iko na hiyo tabia. Kuna ile tribe ambayo najua iko na hiyo tabia, mnajijua. Wenye wale wanadada mnawajua ama vipi? Tuingie kwa hilo jambo lingine. Anaanza kuja home late. Anakuja home late mazee. Hakukuwa anakuja home late, alikuwa very punctual, alikuwa very on time. Anakuja home mapema, anafanya vitu zake, ametulia. Lakini sasa anaanza kukam home late. Anakam home late na hataki maswali. Hiyo ni dalili ya mtu ambaye anaanza kuchapana kuni, unless it's a business issue or maybe ameenda kwa business trip ama ameenda mahali kikazi, lakini si sana, si sana. Jambo lingine ambalo ni jambo la nne, anaanza kuwa na wasiwasi. Akiingia hivi kwa nyumba, anakuwa na wasiwasi, haezi kukuangalia directly kwa macho yako. Anakuwa na wasiwasi kukuangalia hivi kwa macho, akikuongelesha inakuwa ni balaa. Anaanza kuangalia kando. Ni mtu ambaye anakuwa na courage akikuangalia, lakini sasa saa hii amekuwa na ile aibu, wasiwasi, anaona ni kama kwamba unaweza kuwa unajua, ama anaona akikuangalia straight kwa macho ataona ni kama utatambua ile jambo ambalo ametoka kufanya. Jambo lingine, harufu. Kuna ile harufu mwanamke anaweza kuwa amekuzoea nayo, lakini sasa unakuja unapata kuwa uko na harufu ingine tofauti. So jambo ambalo atafanya ni kuku avoid, anaanza kuhepa. Atakuja kama ameingia straight kuenda kwa bafu. Kuenda kwa bafu na kutoa ile harufu kwa mwili wake. Atang'ang'ana sana kule kwa bafu aweze kutoa ile harufu. Maybe kuna ile marashi ambayo alitoka nayo kwa nyumba, lakini anakuja kwa nyumba na marashi ambayo imechanganyika na ile ambayo alikuwa nayo.
Harufu. Jambo la tano, la sita, ataepuka maswali, ataepukana na ile maswali ambayo utamuuliza kule alikotoka. Anaepukana na ile maswali ambayo unamuuliza kule alikotoka. Instead ataleta topic ingine tofauti kabisa. Yaani anakuchanganya kabisa mpaka utasahau lile swali ambalo ulikuwa umemuuliza. Na ukisisitiza, is either atatoka nje ama aingie alale ama anyamaze kabisa akose kukujibu. Alafu jambo lingine, if you are lucky utapata receipts kwa nguo yake ama kwa mfuko yake, ama upate kitu kama condom, vitu kama hizo. Lakini pia ukipata condom unashukuru Mungu sababu ni mtu anakujali. Ameamua kucheza kama yeye lakini anakujali. Usimu attack sana sababu pia anakujali pia wewe. Ni ile amecheat lakini anakujali. Lakini kuna wengine hawakuangi wamecheat, maybe anaweza kukua anakupima ujinga. So you be very careful wakati una approach mambo kama hayo. Jambo la nane, anakuwa na uchovu. Kama ni mtu ambaye huwa anakuchapa masafa, ama shoti ya kwanza anakuanga anachapa kama dakika 5, 6, lakini sasa raundi hii unaona anakuchapa shoti moja kwa muda mrefu. Inategemea na vile umemzoea. Unapata shoti ya kwanza anachapa kwa muda mrefu na alikuwa ni mtu anaenda dakika 5, dakika 4 kama ameenda shoti ya kwanza kwa muda mrefu sana. Hiyo ni dalili ya mtu ambaye amekamua huko nje, anakuja kukufanyia exercise. Alafu anakuwa mchovu sana, anakuwa amechoka sana, hata maneno na pekeje hataki ama hataki kuguswa kabisa, yani ako na ile uchovu, na si kawaida yake. Huyo ni mtu, hiyo ni dalili ya mtu ambaye anachapana kuni kule nje. Jambo la mwisho, kulingana na mimi, kuna uwezekano ya kuchapa shot moja muda mrefu, just the way vile nimesema na hiyo uchovu. Kuna uwezekano ya huyo jamaa kukuchapa shot moja kwa muda mrefu sana. Vile nimesema tu kwa hiyo namba 8. Ile shot ya kwanza kama umemzoea anachapa dakika 5. Hii shot ya pili anaenda kama muda kidogo hivi ama kama 20 minutes, 30, lakini raundi hii shot ya kwanza ndiyo anaenda hiyo 30 minutes. Iko shida. Unless amemeza madawa, anataka kufurahisha, ama ametoka kukamuliwa kule nje, so anakuja ndiposa asikukasirishe ama usimshuku, anaingia kukuchapa kuni. Lakini sasa hii kukuchapa kuni, anakuchapa muda mrefu na haujamzoea, kwa hiyo iko shida. So hayo ndo mambo ambayo ninafikiria unaweza mchunguza nayo mwanaume ambaye ametoka kuchapana kuni, na nina hakika kuwa mojawapo utatambua, moja hizo utaweza kupata kuwa mtu wako anakucheat. Kama wewe sio mtu wa kuangalia simu, unaweza mtambua na mambo ambayo nimekuambia. Nina hakika ama ninatumai kuwa umepata mambo mawili matatu ambayo yanaweza kukusaidia katika video hii. Tafadhali, kama hauja subscribe kwa channel yangu, I am the Night Nurse. See you in my next video. Fanya hila, subscribe. Bye.